Yangu sikiliza, sikiliza kwa makini, leo ya kupasa utubu, utubu dhambi zako. Ndugu yangu sikiliza, sikiliza kwa makini, leo ya kupasa utubu, utubu dhambi zako. Usingojee ngojee kesho, kesho ni ya wengine, hujui atakayozaliwa na usiku mmoja. Usingojee ngojee kesho, kesho ni ya wengine, hujui atakayozaliwa na usiku mmoja. Tarehe 21 Mei, tarehe 21 Mei, tulisikia vyombo vya habari vikitangaza, tulisikia vyombo vya habari vikitangaza, vikitangaza kuhusu masikitiko, masikitiko, vikitangaza kuhusu ajali, ajali, vikitangaza kuhusu maafa, maafa. Meli ya MV Bukoba yo imezama, meli ya MV Bukoba yo imezama, kilio kwa akina baba yo, yo, kilio kwa akina mama yo, yo, kilio kwa watoto wote yo, yeah. Jamani, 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 meli imezama. Jamani, meli imezama. Kama wangeijua ile meli, ile meli, yawezekana wasingeipanda, wasingeipanda. Yawezekana wangeisusia wakaiepuka, lakini ndugu zangu hawakujua, hawakujua. Tukumbuke maneno aliyoyasema Bwana Yesu, hamtaijua siku wala saa atakayokuja. Kama ilivyokuwa siku zake Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo. Watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Wengine watakuwa sokoni, wengine watatwaliwa na wengine wataachwa. Ndugu yangu, tubu dhambi, hebu jiandae, maana Yesu anakuja na atakuja katika sana dakika usiyoijua. Tukumbuke maneno aliyoyasema Bwana Yesu, hamtaijua siku wala saa atakayokuja. Hivyo ndugu zangu, tukeshe,
Tukeshe, tukeshe, tukeshe,
Wahubiri.